Akakuwa akaenda, akili zikaenda. Semeji, unajua
Hakuna sijui vitu ya kunini.
Mama Gift, umejua makosa yako, si ndio? Nimeisema mbele ya sister yako ambaye ni shemeji yako.
Ah, sasa kwa wewe ndio unipige.
Unajua huyu ni mkubwa wetu.
Eh.
Lakini mkuwe na heshima.
Sikia. Eh? Nikishaongea hizo namaliza namaanisha chenye nimeongea. Unaona?
Sasa ni kitu umechange ama juu tena tunaweza ongea kitu anasema oh, nimeacha pole, eti ni shetani.
Urekebike. Sikia. Shemeji, naona bado hataki kusikia chenye naongea. Huyu sasa huyu akona mambo zake.
Hebu sikiza kwanza.
Mambo zangu aje?
Wewe umekuja acha ona unasumbua hata shemeji bure.
Si ndio labda
Eh? Hii ni maneno ungejiongelesha wewe ujiite meeting hata sio mimi si uko. Ujiite meeting peke yako urekebike.
na wewe mbona hujajiita meeting?
Mimi nilishajiita meeting nikajua huyu namrekebisha hivi na hivi.
Unamrekebisha na ukitoka hapo tazunguri oh sijui nini toka sijui hujafanya.
Tena nisitoka hapa nisikie eti oh, ulienda kumuita sasa afanye nini?
Semeji, huyu ako na mambo zake.
Sijui nini.
Wacha hata mmekaa muda mwingi sana kama hamjakutana tukunywe soda.
Unajua hivyo? Mm?
Ndio soda nakuwekea kwa simu na transport.
Mm.
Ukifika hata huko Narok kule vizuri, uende nyumbani. Uwaambie Santeni ako na makosa.
Aendi nyumbani.
Aya, sio mimi sijajua hata kama ataenda kesho.
Aendi saa hii sio
Unaona hata kesho kutwa hata akimaliza hapa wiki moja. Naomba tu amalize wiki moja hapa aone mambo zako venye unafanya. Kama utakuwa umerekebika.
si hata ataona mambo zako venye unafanya.
Ndio nakuwekea soda yako.
Wewe ni usikie, si eti unaruka maneno, utaki kusikia, utaki kuambiwa.
Nyamaza. Umejulikana uko na makosa.
Lakini Santeni na wewe kama uko hivyo inafaa urekebishe.
Ndio soda nimekuwekea simu.
Sababu kama anakuongelesha upike chakula, pika chakula. Mm? Shemeji, asante sana. Eh.
Hata yeye anafaa arekebike, sio kugombana kila saa. Saa kidogo yeye ashagombana, saa kidogo yeye ashagombana.
Kugombana nini? Si kurekebisha.
Kugombana tu.
Hapana, wewe naye chakula kama ulipika mbichi, omba msamaha utarudia tena.
Eh.
Oh, tena wewe unanigeuka.
Si
Hapana, si
Si
kugeuka tena
vizuri.
umesema mtu anaweza teleza.
kwambia ukweli.
Lakini alikupiga na alipiga bibi yake.
Kuteleza aje? Kwani
Kwani alipiga bibi ya mwenyewe?
Yaani wewe ndio unaanza kuongea hivyo, umekuja unisaidie kusolve hapo tena unasema anipige.
Hapana, saa zingine inaweza kuwa wewe nawe ulikuwa na
hakuna mahali amekuruka anakurekebisha.
Sasa oh, makosa gani?
makosa. Kupika chakula mbichi imeungua unapea mzee wako.
Maji ni chapati imeungua hivi saidi moja.
Kwani si wewe ndio umekuwa ukituambia turekebishe tuache, tena unaanza kunigeuka.
Hapana.
Ni juu maana hiyo pesa.
Hapana, si pesa.
Si maneno na pesa, achana na pesa.
Mafuta ikiisha kwa jiko kwa jikoni huwezi jua.
So anipige.
Kweli unakuanga TikTok. Nimegundua.
Jana anamuona. Si unamuona?
So kwa sababu umetumiwa pesa, so unaniruka.
Hapana, si pesa.
Sasa ni nini umekuja kusolve
Mimi naweza kuwa
Unajua
hapa kama
tu
mimi niko saidi zote.
umesema anipige?
Kwani ulikuwa unataka nilalie yeye peke yake?
mimi naweza kuwa tu mwenda wazimu nianze kupiga bure.
So anipiga, akipiga anapiga bibi yake.
Akikupiga kama uko na makosa si shida.
Oh, so, pesa kidogo imekwambia useme ni sawa.
Eh, si pesa kidogo. Pesa iko wapi?
Ah, ni sawa. Mimi nilikuwa nafikiri unakuja hapa to solve hii story isha at least kama shemeji yako atasikia.
Hapana, wewe naye kama unapika chakula,
Sasa maneno ya pesa imeingilia wapi?
Sasa tena unataka kunipiga.
pika chakula mzuri.
Mimi sijakupiga.
4 hours ni chakula gani ulikuwa unapika?
Imagine mchele na nyama tu.
Haina shida.
Rekebishe.
Haina shida kama unatumiwa pesa unaanza kubadilika.
Hapa si pesa.
Na hapa sasa ndio umekuwa ukisema aje?
Chakula 4 hours surely ni chakula gani? Ni kichwa ya mbuzi.
Ni sawa. Tumemtumia pesa ili akutetee.
Si pesa.
Si pesa. Sasa wewe umeongea.
Obviously lazima kwani amekuja
Wakati nilikuwa naongea, yeye ulikuwa unasema sema hey, hey, hey. Sasa tuko saidi zote.
tumemwestia time amekuja hadi kuja kutuongelea.
Oh, so hamwezi kama okay, so hiyo ni kumpea kichwa
Si kichwa, si kichwa, lakini kama uko na makosa, sema uko na makosa.
na anipige.
Chapati iliungua.
Oh.
Si upigwe,
Sijasema akupige.
Si umesema akinipiga anapiga bibi
rekebika.
Kama ni makosa si shida.
yake. Anipige.
Sijasema akupige.
Eh.
Hajasema, amesema urekebike.
Nilisema urekebike.
Eh.
Hivyo tu.
Sawa.
Ah, asante, haina shida.
Asante ya nini?
Ah, umemtumia pesa ndiye ameanza kubadilika.
Si pesa iko wapi pesa?
Ah. Sasa pesa.
Kwanza amekutumia pesa ngapi hiyo?
5,000 kwani ni yako?
Oh, juu umeona 5K.
Kwani si pesa ni yako?
So ndio unanibadilika juu sasa amekutumia pesa.
Sasa kwani ngoja 5,000 unachukua ni fare kutoka hapa mpaka nyumbani pesa ngapi?
Nyumbani madhe walisema anaenda na sisi ni end month. Mimi sina shida na hiyo.
Si ndiye alisema anataka kutembea home.
Haya, akae nayo, akae nayo.
Kwani pocket money, yaani unataka kusema sasa unataka nirudishe?
Haina shida, mimi sina shida. Si turudishe. Nashangaa amekutumia pesa.
Ninatuma nini? Kwani pesa ni zako au ni za shemeji?
Si wewe ni dadangu.
Alafu
Sasa juu shemeji yako anakutumia pesa unaanza
Si
hapana, sijabadilika,
kunibadilika.
unajua amewahi kulea.
nimesema ni kwa saidi yako.
Okay, so na yeye unamwambia aje? Kwa sababu mimi unasema hata akinipiga anapiga bibi yake.
Yeye nimemaliza. Si nimemaliza kuongea na yeye.
Umemaliza aje? Sijasikia.
Hujasikia?
Okay, sema nisikie. Okay, hiyo yani hiyo story imepotea hivyo.
Tumemaliza hiyo story.
So ukienda ukiuliza na akina mama unaanza kusema ati oh, tulimaliza hii story iliisha aje?
Amesema ameacha hatarudia tena.
Hivyo ndio unaenda kusema. Na amesema akisema kwa mdomo yake.
Si ndio? Si amesema kwani kusikia?
Si nimesema saa hii, kwani uko wapi? Unajua naona nimekuambia ana creative vitu.
Alikuwa anafinya finya simu.
Si unasikia? Ulikuwa kwa simu saa hii. Soma messages.
Oh, so yeye ashasema atarudia na mimi sijasikia. Si basi aseme nikisikia.
Sasa wewe sema yako, wewe ndio unafaa useme.
Aje?
Utapika chakula imeungua?
Yaani unatumiwa 5K tu kunywa soda alafu unaanza kusema saa hii.
Ah, wa.
Wachana na pesa.
Mambo ya five pekee imetoka wapi?
Wachana na pesa.
So hutaki kusikia part yake.
Si tumemaliza pati yake?
Kwani tumeongea hii all wrong, tumekuwa tukiongelea nini?
Ah?
It's okay. Mimi kwa nafikiri ulikuwa unakuja at least utuambie.
Alafu.
So umekuwa ukiongea uko vizuri unatuambia wewe turekebike nini tuache kama kuna mistake. Sasa hii amekutumia 5K unaanza kusema
Hebu wacha, anajua ametravel that road.
So wewe ulinitumia ngapi?
Si wacha hata aende apumzike.
Ulinitumia ngapi ndio nikamuongelesha?
oh, so aende apumzike.
Sasa mtu ametravel, hii maneno tumesha solve. Kwani unataka akae?
Hiyo imeisha semeji.
So imeisha hivyo.
Imeisha.
Hakuna kitu kingine tunaongelea.
Hapana, simeisha.
Unajua mtu venye ana travel anachoka nini?
Ah, ah, it's okay.
Nimejua makosa mahali ilikuwa, chakula ilikuwa imeungua.
Asante. Makosa ni mimi. Okay, so mimi ndio makosa tena.
Na anapika kwa watu.
Mimi sijasema, nimesema chakula ilikuwa imeungua.
Si ndio nimeuliza, so anipigenge nikikosa.
Mimi sijasema akupiga. Unanisikia kweli? Akupiga kama makosa ukipika chakula imeungua. Semeji akirudia, si amesema hatarudia. Sasa si unapigwa kwani?
Nikirudia?
Shida iko wapi?
Sasa wewe ndio ufanye bidii ya kutorudia makosa.
Sawa, asante.
Si umekubali kuna makosa?
Ah, ah, nimesikia nikirudia, in case nirudie nipigwe.
In case, mbona uweke in case?
Si wewe unapigwa.
Pesa inaongea. Ah, ah, ni makosa inapigwa kwa sababu kila mtu ako perfect, si ako sangi.
Sawa.
Eh, sawa. Asante. Haya yote ni asante. Sawa. Imeisha hiyo kesi, imeisha.
Kwani mbona unaongea sana? Si imeisha.
Siongei sana, si ndio namwambia kwamba imeisha.
Ah, imeisha. Imeisha.
Naona venye ana mienda mienda vitu.
Imeisha basi.
Why can't you go straight to point? Tumemaliza maneno iishe hivyo.
Imeisha and it's okay.
Imeisha.
Sawa. So wewe haina shida. Siku ingine tena ukuje usolve nikipigwa.
Sasa mimi natumwa, nikitumwa nikatae.
Sawa. Asante.
Si ni sawa? Utarekebika.
Achana, achana tu na mimi.
Semeji, hii maneno imeisha.
Nimejua kitu moja katika hii dunia.
Umejua nini?
Achana na mimi. Kama sistangu umempepa sasa mnanilalia sasa mimi ndio niko na mistake saa hii.
Hey. So uko unasema ni pesa?
Sasa pesa ndio imefanya hii. Ama si yeye peke yake ameona. From the word go, si alikuwa
Si umepewa uhuru. Unipige.
hakuna uhuru mimi nimepewa. Sawa. Umeambiwa rekebika. Sawa. Si ni masharti. Unajua kuna msemo mmoja inasema hivi. Kuna kijana mmoja alienda kukopa pesa mahali. Kuna ile, si unajua terms and condition. I'm talking to you. Kuna zile terms and condition. Akaulizwa, hii pesa utarudisha lini? Akasema Monday. Hiyo Monday usiporudisha pesa, picha yako itaonekana kwa mtandao, itajipost kwa mtandao kama hauna mavazi. Akaanza kuteta hehe. Kumaanisha nini? Hakukuwa ready kurudisha hiyo pesa on Monday. Kwa sababu ya zile masharti. So hii masharti yako, masharti nimekupea ni usirudie makosa.
Sawa. Nimeshukuru.
Mimi nimemaliza, kama mtakuwa mnaongelea hiyo, muongee wenyewe. Mimi nimemaliza. Mimi nimepata jibu venye nitapeleka.
Ni sawa. Okay, asante.
Si ni sawa?
Ni sawa.